Ya Tsavo na mji wa Voi umeidhinishwa rasmi baada ya vuta ni kuvute ya miaka zaidi ya 20. Barabara hiyo iliyoko mtaa wa Sofia imetengewa milioni 34 kutoka serikali kuu na inatarajiwa kuchukua miezi 7 kukamilika. Kesi Simiyu na mengi zaidi.
Niko katika eneo hili la Sofia hapa Voi, ambapo wakazi wa eneo hili wameweza kupata afueni baada ya serikali kuu kupitia tu shirika la KURA kuweza kufadhili ujenzi wa barabara hii ambayo ni mita 800 kutoka barabara ambayo inaunganisha mji wa Voi na shule ya kiufundi ya CIT, na ni mojawapo tu ya barabara ambayo wengi wa viongozi wamekuwa wakipigia upatu kuweza kurekebishwa, kwani ni mojawapo ya barabara ambayo wengi wamekuwa wakisema kwamba ni barabara ambayo inaunganisha shule ambayo ina muhimu sana katika eneo hili la Voi.
Mtaa wa Sofia ni mtaa wa jadi katika eneo bunge la Voi. Chuo cha CIT ni chuo cha kitambo sana, na hivi sasa tunaangazia kwa kipandishwe kiwe National Polytechnic. Kwa hivyo hii barabara ni kiungo muhimu katika sisi kupata yale malengo yetu.
Nishukuru Kenya Urban Roads Authority kwa kutenga shilingi milioni 34 kutujengea barabara hapa kwetu Mbololo na Voi kwa ujumla. Nimesikia kwamba contractor ako na 8 months za kumaliza barabara hiyo na tayari mwezi mmoja mawili sha elapse. So far we can say kwamba ako na only 6 months za kumaliza hiyo barabara.
Barabara yetu wakati miaka mingi sana wananchi wamekuwa wakiumia, hata wanafunzi ambao wanasoma pale pande za CIT wamekuwa wakiumia sana barabara. Mheshimiwa mbunge wetu Engineer Chome amesema wakati wa mvua barabara inakuwa na changamoto nyingi, hasa sasa hizo wakati wa mvua. Wakati wa jua kali pale wafanyabiashara waliokuwa kwa barabara hawawezi fanya kazi.
So tunaomba wananchi waturahisishie kazi, sababu barabara wakati ingine kuna manyumba hapa kando kando za barabara ambayo inaingia ile kazi ambayo tungefanya. Tunaomba wakuwe cooperative, tufanya nao kazi mzuri ili kazi yetu iwe rahisi na wao wapate maendeleo ya hiyo serikali.
Saa hizi wakati mvua inanyesha, maji imejazana hapo barabarani, hata we mwenyewe kutembea hapo kando ya barabara, kama ni pikipiki, kama ni hizi nini tukutuku zinakurushia maji, ni matope matupu. Kwa hivyo hao watakapoanza kazi tutafurahia, kwa sababu hata biashara zetu zitakuwa kwa njia ya urahisi.
Ninaomba tu serikali iwe inaweza kuwekeza katika barabara za mjini, hususan pia huku kwetu, hata kama kaunti yetu ni ndogo zaidi, miji zetu ni ndogo zaidi, lakini zinatakana hii rasilimali ya barabara iweze kufanyika.
Pia ambazo zimeweza kutolewa na wakazi wa eneo hili ambao wameweza kufurahikia kwamba barabara hii hatimaye itaweza kukarabatiwa, na pia wameweza kufurahikia kwamba barabara hii itachukua tu miezi michache kuweza kukamilishwa ili waweze kufurahikia tu kufunguliwa ama kufunguliwa biashara zao katika maeneo haya, na ni mojawapo ya barabara ambayo itakuwa ikileta ama ikiweza kubadili sura ya mji huu wa Voi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa yake Kesi Simiyu, tuende moja kwa moja.